Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu unayetufuatilia kupitia YouTube yetu ya channel tukufu pendwa ya Kiislamu ya Sheikh Mwaipopo TV, kama tulivyokwisha kueleza, tuko Tanga. Tanga hapa tunafanya mambo mawili kwa wakati mmoja, two in one. Kwanza tunafanya kazi ya dawa ya kuwafanya watu wamjue Mungu. Jambo la pili tunafanya kazi ya tiba. Tiba si kwamba tuna matunguli, la, hatuna matunguli ya kuhifadhi ushirikina. Nataka nikukumbushe kitu kimoja ambacho kimekuwa ni gumzo Tanga na Tanzania kwa ujumla. Watu wengi sana tunaishi kwa hisia, lakini tuishi kwa uhakika. Ndugu zangu Waislamu, wewe kama unaumwa, wewe kama ni maskini, wewe kama ni tajiri, wewe kama ni mzee, hebu rudisha hisia zako kwenye vitabu vya Mungu na sunna za Mtume. Hayo yote yanakufika mitume yaliwafika. Hususan leo tutajikita kwenye kisa cha Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Ayubu alikuwa na pesa. Ayubu alikuwa ni mati bilionea kwa zama zake. Ayubu alikuwa na mifugo ya kutosha kwa zama zake. Ayubu alikuwa na wake, sio mke, wake kuanzia wawili, watatu mpaka wanne. Ayubu alikuwa na familia ya kutosha, anakula na kusaza. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta mtihani kwa Ayubu. Mtihani mkubwa ulioleta kwa Ayubu, kwanza watoto wote walikufa. Jambo la pili, wake zake wote wakaondoka, akabaki mmoja. Jambo la tatu, Ayubu aliugua maradhi yasiyopona, amegonjeka kitandani, ameoza mwili. Mfano sasa hivi mtu anaumwa kisukari, alafu mguu wake ule uwe na kidonda kinatoa funza, mguu unatoa usaha. Sidhani kama kuna mwanamke anaweza akakaribia au akakaa naye yule mwanaume, ila ni yule mwanamke ambaye ni mcha Mungu, anamhofu Mwenyezi Mungu. Sasa Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam aliugua maradhi haya. Na kabla tujaenda kipindi cha pili kufanya mahojiano na ndugu yangu Mbogo aliyekuja kwa ajili ya kunihoji ili tuweze kupata ukweli wa uhalisia wa maji haya ambayo unayaona hapa, ambayo maji yamekuwa gumzo kwa walimwengu. Na utasikia shuhuda mbalimbali za kina mama wanapiga simu, ambao simu zao tumejaribu kuzirekodi ili kukufuadia wewe uone kama ushuhuda na upate ukweli na uhakika wa jinsia wa tukio hili. Juzi tulikuwa na wanawake kutoka Zanzibar hapa Tanga, tulikuwa kina mama kutoka Dar es Salaam, tulikuwa kina mama kutoka Tanga, kutoka Lushoto, kutoka Handeni, kina baba, watu wenye maradhi mbalimbali. Walifika eneo letu la kufanyia dua, na alhamdulillah dua imeendeshwa na Habibi Sheikh Suleiman bin Mbogo. Watu wengi wameweza kupata nusra, na nusra walioipata ni kama ile iliyopata Nabii Ayubu. Sasa Ayubu alipokuwa anaumwa, wakati amekwenda kujisaidia, wakati anarudi Ayubu alimwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, yapo kwenye Qur'ani, kasome katika surati Swad. Surati Swad ni sura ya 38 aya ya 41 mpaka 45. Ayubu alimwambia Mwenyezi Mungu maneno haya akasema, Mola wangu, shetani amenitia uzia na kuomba Mola wangu niondoshe maradhi haya. Ayubu anakubali kwamba shetani kamtia uzia na kamletea mtihani wa maradhi ambayo hata wewe Muislamu, hata wewe Mkristo, hata wewe mpagani unaweza ukatiwa uzia na shetani. Mungu akamwambia Ayubu, hapo ulipo uharakishe mguu wako hapo, maji yatatoka. Maji yao yakitoka, kunywa na wape na jamaa zako. Ayubu akaharakisha mguu, akanywa, maji yakatoka, Ayubu akapona. Kwa bahati nzuri maji yao yameshatufikia Tanzania na tunayo, imekuwa ni gumzo kwa Tanzania ni haya hapa. Haya maji yameweza kufanya muujiza mikubwa sana na kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwepo na ishara za Mwenyezi Mungu. Mungu anaposema jambo, Waislamu lazima tupate mazingatio. Moja kwa moja jambo hilo Mungu anapolisema ina maana lilikuwepo, lipo, litakuwepo. Lazima litakuwa katika design tatu: lilikuwepo, lipo na litakuwepo. Sasa katika kisa cha Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, maji haya yalitokea, yalikuwepo na yapo na yataendelea kuwepo. Haya ni maji aliyotumia Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Sasa watu gani ambao wanaweza kutumia maji haya na yakawasaidia sana sana sana, tena yakawasaidia sana kuliko sana? Ni wale watu ambao wana matatizo ya maradhi yasiyotibika, kwa sababu hata Ayubu maradhi yake yalikuwa hayatibiki. Wenye matatizo yasiyotibika kama mfano una kisukari, una pressure, Una tezi dume, una kansa, una stress ya mawazo tu, unashindwa kupata ujauzito, una maradhi ya kishirikina ya kijini. Wallahi maji haya sehemu yoyote yalipo, maji haya, na bahati mbaya au bahati nzuri, yamefanywa na kisomo tena cha Rukia ambacho amekiongeza Sheikh Mbogo hapa. Amesoma kisomo kizuri kabisa cha Rukia haya maji. Kwa maji haya, hata kama una uchawi ukayanywa maji haya, Mwenyezi Mungu anaupukutisha uchawi wote. Na nataka ujue na uwe na imani na uzingatie maji yaliyotajwa ndani ya Qur'ani ni maji haya tu yaliyomtibu Ayubu. Na maji ya pili aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maji ya Zamzam, na Mtume akasema atakayekunywa Zamzam Allah anamuondoshia maradhi yote. Kwa hiyo unayenisikiliza na unaniangalia kwenye YouTube ya channel Sheikh Mwaipopo TV, popote ulipo, kama una matatizo yoyote ndani, hulali, unakuwa na mikosi, kwanza watu wajue mkosi sio Mungu ametumia tu na mikosi. Uwe na matatizo mazito ya kichawi, huolewi, huowi, ukisikia pesa haikai, maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, watoto wakienda mashule wanaanguka, wanashindwa kuperform vizuri kwenye masomo. Usiende kwenye tunguli Waislamu. Mwenyezi Mungu ameleta neema hii ya maji ili wanadamu tuweze kujitibu. Kama unavyoyaona, unaweza ukayazoom ndugu mwandishi, ili iweze kuonekana chupa vizuri na maandishi yake yaweze kuonekana vizuri, ili watu wasifikiri kwamba haya ni maji ya kunywa tu, maji ya mchezo. Lakini angalizo kwa maji haya, naomba nitoe angalizo kwa haya maji. Watu wanangapi walisema wasitumie shekhe? Aina tatu. Mtu wa kwanza aliyekuwa anafanya uchawi, na maji haya yasitumiwe chooni. Chooni usiingize kabisa. Hata kama nyumba yako ina ushirikina na uchawi, mwagia kwenye kitambaa maji haya, pigia deki mle ndani. Au la, unaweza kuwa unakunywa kidogo kidogo, sio kifuniko, unaweka kwenye kikombe unakunywa saa. Ama la, unaweza ukajimwagia ukayapaka mwili wote baada ya kuwa umekoga maji ya kawaida. Alafu wanyweshe watoto wako ili Mungu awalinde na maradhi. Na ndani kama kuna vitu vibaya pigia deki, biidhnillah, inshallah Mwenyezi Mungu ataitakasha hiyo nyumba yako. Na vile vile maji haya popote ulipo, iwe Marekani, Uingereza, Canada, Spain, German, worldwide, tutaweza kukutumia maji haya kwa kutumia usafiri wetu wa DHL. Ama watu mliopo Tanzania hapa hapa, ukiwa Arusha, ukiwa Mwanza, ukiwa Dodoma, hatuhitaji maswali mengi kama vile Bani Israeli walikuwa wakimhoji Musa. Hatuhitaji hayo. Tunahitaji mtu mwenye kuhitaji. Naomba watu wanaelewa, sababu kuna watu wengine wanakuwa ni watu wa ajabu. Ni watu wa ajabu. Mfano juzi nimezungumzia kuhusu dada aliyetumia dawa yetu ya figo, amepona Marekani. Dada mmoja na mhifadhi kwa jina lake limetokea kwenye simu yangu, sijui kichwa chake kikoje, uwezo wake ni mdogo wa uelewa. Sasa yeye anafikiri akili zake zinapoishia ndipo akili za watu wote zinapoishia, au anafikiri uwezo wake wa darasa alipoishia, anafikiri basi watu wote wameishia hapo. Mama, nenda kasome dini, na hii ni hatari ya kuwa na jamii ambayo hata dini haisomi. Kuwa na jamii haiamini uwepo wa Mungu. Kuwa na jamii haiamini kwamba Mungu anaweza akakutibu kwa chochote kile. Hivyo kwa akili yako hata dawa hospitali unayokunywa mpaka unapona, si Mungu ametaka? Ina maana Mungu ametaka. Mungu ametaka wewe ufanyeje? Sorry. Ngoja nichukue kidogo simu yangu hapa ili tuweze kupata maelekezo vizuri. Mwenyezi Mungu, hata dawa ya hospitali unavyopona, ina maana moja kwa moja Mungu ametaka wewe upone. Na kama Mungu akutaka upone, basi wallahi huwezi kupona. Na Mungu, ndugu yangu Muislamu, kama amekupanga wewe uje uponee katika maji haya, iwe muujiza kama vile wa Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, basi wewe utapona tu. Kwa hiyo tupunguze kwanza hisia, tupunguze kupeleka mambo kwa hisia, tupunguze jazba, tupunguze chuki binafsi, tupunguze husuda na hasad. Mwenyezi Mungu atatuponyesha. Tupunguze hivyo vitu tu. Mimi ningemuomba hivyo. Tupunguze chuki na jazba. Mwenyezi Mungu atatuponyesha tu. Unaona bwana? Kwa hiyo yoyote mwenye matatizo yoyote, basi aweze kutupigia simu yetu. Iko hapo juu, simu ya Vodacom. Udada anaitwa Mariamu Mdoe. Udada Msambaa anaitwa Mariamu Mdoe, alisema Mwaipopo tuheshimiane baba.
Sambaa atakuwa.
Aise, mi niko na akili zangu timamu. Hakuna aliyesema huna akili timamu. Una akili timamu, na inawezekana akili zako ndio uwezo wako wa kufikiri umeishia hapo. Akili watu wote wanazo.
Na ndio maana hata shule tunaposoma tunafeli, wengine wanafaulu, wengine wanafeli, wengine wanafaulu, wengine wanapata kiwango cha juu. Anapiga AA tupu anapata 1. Wengine wanapata 4 ya 20 na ngapi, ya 28. Wengine anatoka 0 kabisa, hata certificate ya kumaliza ile form 4 form 6 hapati cheti. Kwa hiyo akili unabaki kuwa nazo, lakini akili zako zinaweza kuwa hazina uwezo wa kufanya utafiti wa mambo fulani. Hili ndio naomba watu wengi walizingatie. Akili sio kwamba hatuna, watu wote wana akili, lakini uwezo wa akili yako unaweza kuwa ni mdogo. Kwa tupunguze kwanza itikadi za kulazimisha kulijua kila jambo. Wallahi ni hasara sana. Hivi Shembogo mimi anajiuliza, kwani Mungu anashindwa kukuponesha kutumia maji yake kama alivyomponesha Ayubu?
Anaweza, uwezo mkubwa kabisa.
Mungu anashindwa kukuponesha wewe kwa surati Ikhlas nikiisoma mimi hapa, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu anaweza kukushindwa kukuponesha?
Hapo
Ukisoma historia ya Mtume alivyologwa shekhe, alisoma Muadhateni tu. Mtume hakusoma aya yoyote. Alisoma Muadhateni.
aya 11.
Aya 11 tu ndio zilizomtibu nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hiyo nayo utapinga kwamba ni uongo, aya 11 haziwezi kumtibu Mtume. Na Mtume alilogwa uchawi ukatupiwa ndani ya kisima cha maji ukafungwa. Mtume akapoteza mwelekeo. Kwa ninachopenda kwamba watu wajue. Jambo la pili, mafuta haya. Haya mafuta ndugu zanguni, mtu asifikiri mafuta ya kula. Haya ni mafuta nao vile vile imekuwa ni historia na ni gumzo. Kwa kama utahitaji kuchukua vyote viwili, tutakusaidia. Kama utahitaji kuchukua maji tu ili ukaone bahati yako, neema yako Mungu aliyokuandalia itakuwa ni kheri. Na bahati nzuri au bahati mbaya, maji haya hayapo chupa nyingi. Zilikuja lita 60 zilikuwa za maji. Kwa sababu lita 20 inasemekana unapakia bure kwenye ndege. Lita 40 zile zinalipiwa kwenye ndege. Na bahati mbaya airport yamesumbua, yameleta usumbufu sana kuweza kuyapokea haya maji. Yameleta usumbufu sana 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 sana. Ama mtu atasema maji haya yako wapi? Naomba niwe muwazi. Haya maji yanatoka Salala. Salala ndipo alipoishi Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Salala ni mji ambao uko Oman. Katika nchi ya Oman, katika mji unaitwa Salala. Na Salala miaka 5 iliyopita mimi nimefika ule mji shekhe. Sio vitu ambavyo vimetengenezwa, nimefika na nimefika mpaka kwenye kaburi la Nabii Ayubu. Mpaka kwenye maji aliyotumia Nabii Ayubu, mpaka alipokuwa amekaa Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Tatizo ni watu kutokuwa na imani. Ni malazi mabaya sana tunayo Waislamu. Wallahi hatuna imani. Hatuna imani. Hata ukoma kanisani mnakosikia wanatoa watu mapepo kwa maji, msije mkafikiri maji wanatumia ni maji ya kisima. Wanatumia maji yao na kwenda kuchukua maji aliyotumia Nabii Ayubu. Labda mimi nikuelezeni, mimi nilikuwa pastor, nilikuwa Mkristo. Kwa najua mbinu zote wanazotumia. Wanatumia maji aliyotumia Ayubu na mengine wanawaagiza Waislamu maji ya Zamzam, wanakwenda kuleta, wanawapatia watu. Lakini siri ya maji hayo usichanganye na maji ya kawaida. Ukichanganya na maji ya kawaida tu umeshavunja nguvu yote na hayafanyi kazi. Kwa sababu inakuwa tena sio maji matukufu, inakuwa ni maji ya kawaida ya kunywa. Kwa ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, hebu kidogo kwenye simu hapa. Kuna mama mmoja, yeye huyu mama yuko Zanzibar, alikuwa hapa Tanga, kachukua mafuta yetu, napenda tumhoji na watu wote wasikilize, atoe ushuhuda kama uhalisia ulivyokuwa, alafu nyinyi watu wote mtasikia. Tunaomba tusikie kidogo hii simu. Naam. Naomba tusikilize kidogo hii simu.
Halo.
Halo dada Fatuma, salamu alaikum.
Waalaikum salam, kihali?
Salama alhamdulillah. Zoko kwetu
Alama sijui nini.
na huku sisi wazima. Hebu tueleze dadangu hapa tuko live kwenye channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Hebu tueleze ukweli wa maradhi yako yalikuwa yanakusumbua na baada ya kutumia maji haya hali yako imekwendaje?
Aya, asante sana. Mie shehe nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kwa muda wa miaka 2 saizi.
Ndio.
Lakini baada ya kupata maji hayo nashukuru Mungu tumbo limekaa sawa. Kwa kweli nimehangaika sana.
Naam.
Nimetumia tiba mbalimbali nimetumia, lakini sijapata nafuu.
Okay, inshallah. Na ulijaribu kwenda hospitali gani, hospitali gani?
Nimejaribu kwenda hospitali kama tatu hivi, majibu yakawa hayaonekani.
Mashallah. Wewe unaishi wapi kwa hapo Zanzibar?
Niko Bububu Zanzibar.
Uko Bububu Zanzibar.
Ndio.
Mashallah. Kwa hiyo baada ya kutumia maji haya tumbo ukalisikia linakuwaje, na labda ulitoa nini au ulikuwaje, au tumbo lako lilikuwa linajaa?
Nilipotumia maji haya tumbo likawa afadhali, nikawa mwanzo lilikuwa kama linajaa, nikilala nahangaika, lakini baada ya kutumia maji nashukuru Mungu, nikawa jepesi, nikilala nalala vizuri, nafanya kazi zangu vizuri, nashukuru Mungu.
Mm. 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 Alhamdulillah. Haya, wewe kama binti wa Kizanzibari unawaambiaje sasa wa Tanzania na walimwengu wote kwa ujumla na Tanzania bara?
Na mie na washauri wenzangu, kwanza tuwe na subra katika kujitibu kila jambo muhimu.
Mashallah. Mashallah.
Tuwe na subra, unaweza ukahangaika, usikate tamaa, Mungu yupo atatusaidia.
Mashallah. Inshallah mamangu, basi tunashukuru sana. Tunakushukuru sana, tumependa kukupigia kwa sababu jana ulipiga ukatoa ushuhuda, tukaona ushuhuda wako, tuweke kumbukumbu ili leo tukiwa kwenye channel yetu tunatoa maelekezo uweze kupiga ili dunia iweze kujua inshallah. Haya, wasalimie wote huko Zanzibar, wasalimie sana Wazanzibari huko.
Haya, inshallah.
Haya. Ndugu yangu, nafikiri umesikia namna huyu binti wa Kizanzibari alivyoweza kusema, namna gani alivyoweza kumsaidia maji haya. Wako wengi tu, wengi zaidi ya watu 10, lakini kutokana na muda hauturuhusu kuendelea kudili na kitu kimoja tu. Kwa hiyo niseme kwa Muislamu yoyote anayehitaji huduma hii, Mkristo, Muislamu, hii ni huduma tu, hii huduma tu Shembogo. Kwa hiyo mtu asikate tamaa, inshallah biidhnillah atupigie namba yetu ya simu iko hapo juu, tutaweza kumsaidia kumtumia popote alipo. Sisi tupo. Dunia sasa ni kijiji. Kama una maradhi ya aina yoyote inshallah tutumie. Shembogo, hebu wewe ndio uliyekuwa ukiongoza dua, hebu tueleze ukweli wa maji haya kwa mujibu wa Qur'an. Mimi nimezaliwa katika Ukristo, wewe umezaliwa katika Uislamu na dini ya Mungu umeisoma na Uislamu unaujua. Hebu tueleze kidogo siri ya ukweli wa haya maji.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Naam, ni kweli japo maelezo uliyoyatoa yenyewe yanajitosheleza kwa sababu kisa cha Nabii Ayubu wengi wanakifahamu kwa sababu hata ndani ya Biblia kimo.
Naam.
Ndani ya Biblia kimo na pia katika vitabu mbalimbali vya hadithi ameelezwa na Qur'ani pia imeeleza kwamba Nabii Ayubu historia yake inaonyesha kwanza ukoo wake ni katika ukoo wa kizazi cha Ibrahim, kwa sababu Ayubu anaitwa Ayubu bin al-S bin Ishaqa bin Ibrahim. Kwa hiyo ni katika ukoo wa Nabii Ibrahim, maana ni mjukuu. Kwa hiyo ye ni miongoni mwa manabii ambao si katika wana wa Israeli, kwa sababu hapo wana wa Israeli bado kuwa hawajafika bado. Sasa historia inaonyesha, kwa sababu hata Qur'ani Mwenyezi Mungu ameeleza, mfano ukisoma katika sura Al-Anbiya aya ya 83, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maneno anaeleza, anasema A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa ayuba idh nada rabbahu anni masaniya dhurri wa anta arhamur rahimin, kwamba nakumbukeni Nabii Ayubu alipomuita Mola wake kwamba ewe Mola wangu, hakika nimepata madhara makubwa, anni masani ya dhurri wa anta arhamur rahimin, hakika mimi nimepata madhara makubwa, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu kuliko wote wenye kurehemu.
Naam.
Allah akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu akawa anaelezea kwamba fastajabna lahu, tukamjibia ile ombi lake, dua yake, fakashafna ma bihi min dhurri, Mwenyezi Mungu akamjibia katika yale ambayo yamemsibu Nabii Ayubu na kumuondolea yale madhara. Lakini pamoja na hayo kuna mambo ambayo pia umeeleza hapo kwamba Ayubu alikuwa na mali, ndio Mwenyezi Mungu akawa amemrudishia mpaka mali zile pamoja na watoto, na Mwenyezi Mungu akasema hakika huu utakuwa ni ukumbusho kwa wenye kuabudu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameeleza katika hiyo sura Al-Anbiya kuanzia aya ile ya 83, 84 na kuendelea, kuonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjibia. Kwa hiyo katika aya ambayo umeisoma katika sura Sad, Sura Sad ni sura ya 38. Bimaana pia Mwenyezi Mungu anasema wa idhkur abdana Ayuba idhinada rabbahu anni masani ya shaitan binusubi wa adhab, kwamba Nabii Ayubu, kwamba Mwenyezi Mungu anamkumbusha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mkumbuke na mtaje Nabii Ayubu ndani ya kitabu hiki pale alipomuita Mola wake akamwambia, hakika Mola wangu, sheitani amenifanyia madhara na adhabu. Lakini madhara hapo yanayozungumzwa maana yake ni yale maradhi, kumuondolea afya, bi maana ni maradhi mazito. Ukisoma vitabu vya hadithi, naam
Kwa hiyo Sheikh Mbogo, nitakuambia kwamba shetani anaweza akakuletea maradhi hasa ni yakakudhuru hata ukiwa unafanya ibada.
naam naam, sheitani yakakudhuru hata kama unafanya ibada, na ndio maana hii inakuwa ni mtihani, na ndio maana historia inaonyesha kwamba Nabii Ayubu alikuwa na subira sana, na ndio maana hata yule mkewe ambaye pia alikuja kumwadhibu kwa ahadi aliyoiahidi kwamba ni maana sheitani alikuja akajibadilisha kwa sura ya mwanadamu, akawa anamwambia yale maelezo kwamba hebu muulize mumewe. Baada ya yeye mwenyewe sheitani kumfuata Ayubu, angalia wewe unapoteseka, unaona Mwenyezi Mungu amekuacha. Nabii Ayubu akamwambia mimi tena, akamwambia mimi nina uwezo nikakuponyesha. Shetani akajifanya na uwezo, akamwambia mimi atakayeweza kuniponyesha ni Allah peke yake.
Shetani huyo.
Kwa hiyo akawa na subira. Sasa aliposhindwa akamfuata mke wa Nabii Ayubu, akamwambia angalia mumeo, mmepoteza watoto, mali hamna, mpaka majumba. Maana yake walipoteza watoto, maana pale walihamishwa wakaenda vijijini kabisa huko kukaa huko, kuonekana kwa yale maradhi namna ya mtihani. Tena kuna baadhi ya hadithi nasema yale maradhi yalianza kama ndui, ikaenea mwili mzima, na katika hali ambayo maradhi yale yameenea katika mwili wake, wakadai viungo ambavyo vilibakia kuwa salama ni viungo viwili, ni macho na ulimi ambao ulikuwa unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na macho kwa ajili alikuwa akitazama mbinguni akimwomba Mwenyezi Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu niondolee maradhi haya.
Okay.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia irkudhu birijlika hadha muktasalu baridun wa sharab, kwamba tufanyie haraka mguu wako, tikise mguu wako, kisha yatatoka maji. Katika haya maji ya baridi yatumie kunywa na kuoga.
Na maji hayo ndio haya yameshafika Tanzania.
Kwa hiyo maji ambayo sasa ndio yameshafika Tanzania. Vitu hivi tulikuwa tunavisoma tu kwenye Qur'an. Bahati nzuri mwenzangu umefika, mimi sijafika bado. Kwa hiyo yale maji ambayo historia ipo ulipotaja hapo Salala, mimi nimesoma tu katika historia, mwenzangu wewe umefika.
Okay. Okay. Sasa kidogo nikuulize ndugu mwandishi, ndugu mwalimu.
Kwa hiyo naam. Naam.
Na kwa nini Waislamu wengi wanashindwa kuwa na imani kufuatilia vitu vya historia kama hivi?
Mimi nasema labda ni uvivu na kuto kujitambua. Ni uvivu kuto kujitambua, kwa sababu pia unaweza ukawa Muislamu, ukawa umesoma vitu hivyo, umevisoma tu, lakini labda unaona ni historia, hadithi zilizopita tu za kufikirika, lakini vitu ambavyo vipo.
Za kufikirika.
Kwa sababu mfano kama maji ya Zamzam ambayo Mtume صلى الله عليه وسلم ameyataja, yapo mpaka leo Maka, katika ardhi ya Maka yapo mpaka leo.
Na unafikiri
Na pia hata ukisoma ndani ya Bible yale maji pia yametajwa pale, ambao ni Maka pale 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 Ismaili alipoambiwa, alipotikisa miguu yake yakatoka maji, pindi Hajira alipokuwa anakimbia akitafuta namna gani apata maji ili kuweza kumpa mwanaye, kwa sababu waliachwa na Nabii Ibrahim katika ile bonde. Unaona? Kwa hiyo
Labda swali lingine, unafikiri kwa nini? Unajua katika Ukristo, mimi nilikuwa Mkristo, wewe umekuwa Muislamu. Kwa hiyo kuna mambo mengi nahitaji nisome kutoka kwako ulizaliwa katika dini.
naam, naam,
Sababu mwenzangu uliaziniwa, ukakuwa madrasa, hatuwezi kuwa sawa hata siku moja.
naam, ndio,
Mimi nimekuwa kwenye Ukristo, nimekwenda kanisani, nikasilimu. Lakini unafikiri kwa nini Qur'ani inaeleza mambo deep, yani inaeleza really kabisa mambo yako wazi?
naam,
Biblia imefumba fumba. Na kwa nini Waislamu wanashindwa kuwa na yakini kabisa, akasimama kiongozi wa kidini akaweza kufanya tiba kwa kutumia Qur'an? Ni wachache sana nimekuwa naona. Kwa nini inashindikana hivi? Na akisimama watu wanamtafsiri kwamba ni mwizi au wanamtafsiri tapeli au mchawi, na wanaoanza kutengeneza hao ni Waislamu wao wenyewe. Unafikiri sababu ni nini?
Unajua, na ndio maana zamani kidogo, ndio maana sasa hivi hata wahadhiri wengi wanaonekana kwamba ni wapo kwenye tiba. Ni kweli wapo ambao wanatibia sahihi vizuri kabisa, lakini pia ili wimbi, kuna wimbi lilipita katikati hapo kwamba baadhi ya mashehe hawakuwa makini sana kujifunza kupitia kwa wanavyuoni ambao wamesoma kusoma elimu ya tiba, na ndio maana ishafikia hatua wapo Waislamu walikuwa wanalitadi kwenda kulitadishwa, na hata leo wanaendelea hivi ninavyozungumza.
Okay.
Ukienda pale Kawe pale siku za Jumapili kuna Waislamu wanaenda, mfano wakina mama ambao wamevaa majuba wanaenda pale, japo hatuna uhakika kama ni Waislamu kweli, japo wanaonekana kwa mavazi, Na wengine wanajitahidi kama vile kutoa ushuhuda, lakini baadhi ya mambo tumeona kama inawezekana ikawa ni kweli, japo kuna wengine wanaonekana kama vile ni act, lakini inaonekana pia hili wimbi lilitokea ikafikia hatua sasa wahadhiri nao baada ya kuona kwamba watu wanalitadi kupitia tiba, watu wakaona elimu ya tiba, ndio baadhi ya wahadhiri wengi wameenda kusoma elimu ya tiba kwa mashehe.
Okay, asante sana.
Naam.
Nafikiri muda wetu unakimbia, ili tumalize kipindi hiki tuje kipindi kingine kwa ajili ya mahojiano.
Naam.
Usitoke kwenye YouTube yetu, endelea kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kupata kipindi kingine kusikia mafundisho ya Sheikh Mbogo, namna gani watu wanavyolitadi kupitia tiba na kupitia mambo mengine. Ndugu yangu, hii ni faida kubwa sana unaipata kwa Sheikh Mbogo. Kama alivyoeleza, maji yapo, namba yetu ya simu hapo, popote duniani tutakutumia maji yetu. Hebu niishie hapa, halafu kipindi cha pili njoo uone Sheikh Mbogo anavyoweza kutuelezea madhara gani yanayotokea baada ya Waislamu kulala kuto kutumia kitabu chao kama kuwa ni tiba na ni onyo na ni ponyo kwenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.